Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na ninawapenda sana. Sasa niliwaahidi kwamba leo nitaanza somo zuri sana kwa habari ya hatima na ndoa au ndoa na hatima. Hili ni somo zuri sana ambalo natamani kila mtu ambaye ananifuatilia hasa haya masomo yangu kwa habari ya ndoa na mambo mengine, ningependa asikose. Haijalishi umeshaoa au bado haujaoa, au umeshaolewa au bado haujaolewa. Ni somo muhimu na ni somo zuri sana ambalo linaweza likabadilisha maisha yako kwa msaada wa Mungu. Sasa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu ambaye unamchagua kuwa mkeo au kuwa mumeo na vile maisha yako yatakavyoishia kwa hapa duniani, lakini pia zaidi katika yale maisha ya umilele. Naposema duniani kwa maana ya kwamba changamoto utakazopata hapa duniani au raha utakayopata hapa duniani inategemeana sana sana na mtu ambaye utamchagua kuwa mkeo au mumeo. Lakini pia kuna uhusiano pia mkubwa ya vile maisha yako yatakavyoishia maisha yale umilele, kwa maana ya baada ya kufa. Kuna uhusiano mkubwa sana. Ndoa yako inaweza ikaathiri maisha yako ya milele, kwamba wewe uende motoni au uende mbinguni. Kwa sababu mtu ambaye unachagua kumuoa au kuolewa naye ana mchango mkubwa sana wa kukusaidia wewe kuingia mbinguni au wa kukupoteza wewe na kwenda jehanamu. Naomba ili muwe makini sana. Nimekuwa nikiwaambia mabinti mara kadhaa ya kwamba binti yangu uwe makini sana sana. Wahanga wakubwa kwenye hili eneo ni mabinti, yani wanawake wamekuwa wahanga wakubwa sana. Kwa sababu ya changamoto na shauku ya kutaka kuolewa sana, unakuta binti ameingia tu kwenye mahusiano ambayo hata sio sahihi. Mwisho wa siku analia, anaumia, anatelekezwa, anapitia tabu kadha wa kadha. Sasa kila mtu cha kwanza hapa duniani ni mtu sahihi kwa mtu wake. Sasa tusichanganyane. Wewe usichukue mtu wangu na mimi nitakaa vizuri na Mungu, nitaomba nisije nikachukua mtu wako. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Lakini kwa sababu kila mtu ameumbwa na Mungu. Na kama mtu ameumbwa na Mungu basi ni mtu sahihi. Lakini huyo mtu anatakiwa apate pia mtu sahihi wa aina yake ambaye Mungu anataka waungane pamoja. Sasa usichanganye rafiki yangu. Usichanganye. Kaa vizuri na Mungu, omba na wewe upate wako. Usichukue mtu wa mwenzako. Tusichukuliane watu wetu. Mimi nichukue mtu wangu na wewe chukue mtu wako. Kwa tafadhali hapa tunapaswa kuwa makini. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yakobo 1:17, Biblia imeweka wazi kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Rafiki yangu, Biblia imeeleza kutoa kuliko kamili kunatoka kwa Mungu. Huwa nawaambiaga mabinti wengi kwamba ukiona umepata mwanaume hajatoka kwa Mungu, rafiki yangu kimbia. Huyo sio wako. Atakuumiza, atakutesa, ataharibu maisha yako. Amini hivyo. Kitu chochote ambacho unaona hakuna element au karakta za kimungu ndani yake, rafiki yangu kimbia. Hicho sio cha kwako. Hicho sio cha kwako. Kwa sababu gani? Biblia inasema kutoa kuliko kamili, kutoa kuliko kwema kunatoka kwa Mungu. Kutoa kunakofaa kunatoka kwa Mungu. Kitu chochote ambacho hakijatoka kwa Mungu hakiwezi kikakufaa, rafiki yangu. Unapaswa kuwa makini sana sana. Wewe ambaye unatarajia kuoa, tafadhali uwe makini sana sana. Sasa mtu anaweza akaathiri maisha yako sana. Mtu ambaye unatarajia kumuoa anaweza akaathiri maisha yako kwa namna nzuri au namna mbaya. Sasa ni heri akaathiri kwa namna nzuri ili maisha yako yaende sawa sawa. Sasa leo naomba niishie hapa, wakati ujao nitaendelea zaidi. Kwa jina naitwa Pastor Joshua Polela. Ninawapenda sana. Namba zangu za simu ni 0788 215 603. Naomba usubscribe, lakini pia like, comment na share kwa watu wengine ili wote tupate maarifa. Tukutane wakati ujao, nitafundisha kipengele kwa kipengele. Amen.